Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.
Au shetani anapoanza kugombana, anaanza kugombana na present. Apende kugombana na passé. Ah ah. Shetani akitaka kukuharibia, anakuharibia ile present yako. Jua anajua mu present ndio matoka passé, mu present ndio matoka futur. Bwana Yesu asifiwe. Mu present ndio matoka passé, mu present ndio matoka futur. Hawezi préparer futur kama una present. Na hatuwezi kuconjuguer mu passé kama iko mu present. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. So shetani mwalimu formula kuharibisha, anaanza kuharibisha present. Jua akiharibisha present, futur inaharibika na passé inakuwa falsifié. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ndio maana Mkristo mwenzangu, inakupasa kuwa makini sana, kuwa makini sana na presence yako. Yakobo anachukua jiwe, analalia ile jiwe, anapata ndoto, anaona ishara ikishuka, wamalaika wakipanda na kushuka, wamalaika wakipanda na kushuka. Alipotoka katika ndoto ile, akasema hapa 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 panatisha sana, panatisha sana. Nimekutana na nini? Nimeona nini? Lakini kuna jambo baada ya kuona hayo, kuna mambo ambayo Yakobo alifanya au kuna mambo ambayo Yakobo alitoa kama vile ahadi, na ndio hayo mambo matatu ambayo tutaona baadaye. Alipofika na baada ya kutoka katika ndoto ile, alipoanza kusema hapa natisha, akasema hapana, hii mahali ambayo nimekutana na Mungu, hii mahali sitapata apate tena Luzu, patabadilishwa, panaitwa nini? Panaitwa Betheli. Betheli ikimaanisha ni mlango wa mbinguni. Ina maana alifika mahali ambapo aliona mbingu zikifunguka juu yake, akaona malaika wakishuka, wanakuja kuchukua ripoti za wanadamu wakizibeba, na wengine wakileta majibu kwa mahitaji ya wanadamu wanazishusha. Akasema hapa ndio kuna suluhu kwa shida zangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ndio maana utamsikia Yesu katika kitabu, katika Injili yake Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 1:51. Hapo yuko anamwambia Nathanaeli. Na ni baada ya Nathanaeli kubishana na Thomas. Thomas anamwambia Nathanaeli, nimemuona Yesu Kristo ambaye aliandikwa katika vitabu vya Torati. Kuja na wewe umuone. Nathanaeli anamwambia, kwani huko Nazareti huko kunatoka nini kitu gani cha ajabu? Kunaanza kutoka nini kitu gani cha ajabu? Ile jibu ya dharau kusema Nazareti kunatoka nini kitu cha ajabu, ndio kilimfanya Yesu kumuita Nathanaeli. Akamwambia Nathanaeli, kuja, kuja. Akisikia jibu ya Yesu, anamwambia Nathanaeli, anamuita Muisraeli kweli kweli. Kwa nini Thomas asimuite Mwisraeli kweli kweli? Na kwa nini Thomas aseme ya kwamba anamuita Yesu mwana wa Yusufu? Amuite seme Yesu mwana wa Mungu. Kwa sababu vitabu vya Torati vilikuwa na bashiri ya kwamba ni mwana wa Mungu ambaye atakayezaliwa. Amen, amen. Lakini Thomas anamuita mwana wa Yusufu na anajua ya kwamba vitabu vinaweza kubashiri au vinaweza kutabiri ya kwamba huyu ambaye atakayekuja ni mkombozi wa ulimwengu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Unajua langaji ya Mungu, langaji ya Kristo haikuwa mwepesi kwenda kuikimbilia uanze kuitafsiri. Kuongea kwake Mungu, kuongea kwake Kristo ni tofauti na kwetu sisi wanadamu. Yesu anamjibu Nathanaeli hapa, anamwambia kwamba nilikuona kitambo ulikuwa chini ya mti. Ni hapo ndipo Nathanaeli atafungua kinywa, atamwambia wewe kweli ni mwana wa Mungu. Kwa nini Nathanaeli atamuita Yesu mwana wa Mungu na Yesu amuite Mwisraeli kweli kweli? Yesu anataka kumaanisha hivi ya kwamba wewe Nathanaeli, ndani yako nimeona Yakobo, nimeona Israeli, kwa sababu Mungu alianza na taifa la Israeli kupitia Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alianza na taifa la Israeli kupitia Yakobo. Zile kabila 12 zilianzia katika uzao wa Yakobo.
Ndio maana utamsikia Mungu katika kitabu cha Yohana hicho hicho 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Katika ulimwengu tuna manchi, katika nchi mna taifa, katika mataifa mna makabila. Na Yesu kumuita Nathanaeli Mwisraeli kweli kweli, alitaka kumaanisha kwamba nimemuona Yakobo ambaye alikuwa mwanzilishi wa jina la Israeli kutokea nani? Kupitia mpango wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ni hapo ndipo na ukimsikia Yesu anaposema, anasema amini amini nawaambia, hapana nakwambia, nawaambia. Anajiadrese kwa watu wengi, nawaambia mtaziona mbingu. Hapo ndipo Yesu anafungua vizuri, mtaziona mbingu zikifunguka, wamalaika wakishuka na kupanda juu ya mwana wa Mungu. Yakobo aliona wamalaika wakishuka na kupanda, lakini hawakuona wanashuka na kupanda kwa nani? Yesu anaifunua vizuri, anasema mtaziona mbingu zikifunguka, nyinyi wa Israeli mtaziona mbingu zikifunguka juu ya mwana wa nani? Wa Mungu. Atakubashiri na kusema ya kwamba mimi ndiye suluhu kwa shida zenu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yakobo alipofika hapo, alipoona muujiza wa Mungu, alianza kusema hapo pataitwa wapi? Pataitwa Betheli. Maana ya Betheli, mlango wa Mungu au mlango wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen. Maana Betheli ni mlango wa Mungu. Maana Betheli ni mlango wa mbinguni. Maana Betheli niseme kwamba ni mahali ambapo Mungu amejibu au mtu amekutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopaita Betheli, Biblia inasema kwamba alijenga madhabahu hapo. Na alivyojenga madhabahu alikuja na sadaka ya shukrani. Na baada ya kuja na sadaka ya shukrani alimtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yakobo alikuwa anajua ya kwamba wakati wote akikutana na Esau mkubwa yake atamuumiza. Akikutana na ndugu yake atamwangamiza. Akikutana na yule ambaye alimuibia baraka zake atamteketeza. Lakini alipofika hapa Luzu, alikutana na Mungu ambaye Mungu tena alinena pamoja naye na kumpatia faraja kubwa ya kwamba yuko pamoja naye na atamwacha. Basi tuone vipengele vitatu ambavyo vinatupasha kufanya endapo kama unafika Betheli au endapo kama unafika mahali paitwapo mlango wa mbinguni. Cha kwanza, jitahidi kuwa msafi kiroho unapofika Betheli. Jitahidi kuja ukiwa msafi kiroho unapofika Betheli. Kumbuka Musa alivyosema nitageuka nyuma niangalie kile kijiti kinachowaka moto, moto sio zimika, aliyepiga hatua na alivyosogea sauti ikatoka ikasema kwamba Musa, Musa, vua viatu vyako hapa, kwa maana mahali hapa ni pa nini? Ni patakatifu. Jambo la kwanza inakupasa uwe msafi. Soma Kutoka 3:5. Mwingine atamalizia na Yoshua 5:5.
Kutoka 3:5.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi.
Ndiyo.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ndiyo.
Amen.
Amen, amen. Ikibashiri ya kwamba unapofika Betheli ni mahali patakatifu, usije ukiwa uko mchafu.
Na kuwa na uchafu ni kipindi ambapo unakuja ukiwa na dhambi. Leo kuna Wakristo wengi au wapendwa wengi, anafanya dhambi, anaijua nimetenda dhambi, lakini ni mhudumu katika Kristo na analimbikiza ile dhambi, anaweka kama vile akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajifariji akisema kwamba hawakuniona. Hakuna mwenye ameniona. Nitakwenda tu nitahubiri, hakuna ameniona. Nitakwenda tu nitaimba, hakuna ameniona. Nitakwenda tu nitafanya hivi, hakuna ameniona. Kumbuka ya kwamba sisi hatuwezi kukuona, lakini Mungu aliye juu mbinguni anakuona. Kwa maana macho ya Mungu yanaona kila mahali.
Amen, amen.
Na ni laana sana unapotaka kumtumikia Mungu ukiwa na hali za kutenda dhambi na unakuja. Ukiwa na hali unatenda dhambi unakuja mbele zake Mungu. Hiyo ni laana, ni mkoshi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda Mungu sana. Mungu ni Mungu wa rehema na ni Mungu ambaye anatupenda sana. Unaweza ukatenda dhambi leo, akavumilia akapuuzia. Ukatenda kesho, akavumilia akapuuzia. Ukatenda kesho yake, akavumilia akapuuzia. Lakini unapouzi sasa anakumbua nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposumbua anakumbua nje. Unapokuja Beteli, jitahidi kuja ukiwa uko msafi, tena msafi wa kiroho. Kwa msemo mwingine au kwa lugha nyingine, jitahidi kutengeneza dhambi zako. Kuwa na hali za kutubu, kuwa na hali za kujuta, kuwa na hali za kumwambia Mungu ya kwamba nimekosa mbele zako kwa hili na lile, nisamehe.
Amen.
Na upenda moyo sana wa Daudi, Mfalme Daudi. Ni moyo ambao ulikuwa unajua kujimimina unapotenda dhambi. Ni moyo ambao ulikuwa unajua kujitoa unapotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Unapokuja Beteli, jitahidi ukija uwe huko msafi wa kiroho. Usije msafi wa kimwili, hapana. Kuja ukiwa msafi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio jambo la pili. Tumemaliza msafi wa kiroho, twende jambo la pili, ujenge madhabahu, kwa sababu hapo ndipo ulikutana na Mungu wako. Tunasoma Mwanzo 35:7 tena. Rudia hapo.
Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El-Beteli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Amen.
Amen, amen. Anzia mwanzo, anzia tu mstari wa kwanza kisha 7, fika mbele 7.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka,
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Beteli, ukakae huko,
panda uende Beteli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
ukanifanyie mimi Mungu madhabahu huko,
yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Yeye ambaye aliyekujia ulipomkimbia yule atakuua.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Yakobo akanena
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Rudia hapo, rudia hapo tena. Akawaambia,
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Yakobo akanena na ndugu zake waondoe miungu migeni iliyoko ndani mwenu au katikati yenu.
mjisafishe mkabadili nguo zenu,
Ya, mjisafishe mkabadili nguo zenu.
tuondoke tupande kwenda Beteli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliye nisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndio.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Beteli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Beteli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Amen.
Amen, amen. Unapofika Beteli, yajenge madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Unapofika mahali ambapo ulikutana na Mungu, jenga madhabahu hapo. Kwa Maana hapo ndipo mahali ambapo unaweza kuwa na shida, unamkimbilia tena Mungu kuja kumwambia Mungu, nina shida ya kitu fulani.
Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.